Wewe mwanamke umekuja tena nyumbani kwangu kuja kufanya nini? Helen, siku ya mwisho ambayo nilisema sitaki tena kukuona ni ile siku uliomwacha yule mtoto pale hospitali bila hata kusikia uchungu, mtoto uliyemtoa katika tumbo lako ukaamua kumtelekeza pale hospitali akiwa hana maziwa ya mama, hana chochote. Hebu niambie leo umekuja kunitafutia nini? Umekuja kunitafutia nini? Sitaki kabisa kukuona nyumbani kwangu. Tafadhali naomba uondoke. Mnafiki mkubwa kabisa wewe mama. Unafikiri mimi nataka kuwaona? Unafikiri tokea nilipoondoka pale nilitaka kugeuka nyuma? Lakini wewe ndio ambaye uliyenifanya mimi mpaka nikaanza kufikiria kurudi huku na kugeuka nyuma. Unajua ni kwa sababu gani? Umemtuma huyo takataka yako katika kampuni yangu. Nitamsaidia kumuondoa katika hii dunia. Unajua ni kwa kiasi gani simpendi yule mtoto? Mwambie akae mbali na wewe. Ni mwanamke wa namna gani? Ni mwanamke wa namna gani Helen? Unawezaje kufanya ama kuongea kitu kama hicho kwa mtoto wako? Unawezaje? Nilikuona katika gazeti kwamba kwa sasa umekuwa ni mwanamke maarufu, ni mwanamke mwenye pesa nyingi. Unafikiri mimi naweza nikamtuma mjukuu wangu akaja akakaa karibu na mtu ambaye ana mikosi na laana kama wewe? Mtu ambaye unashindwa hata kumlinda mtoto wako. Umemwacha mtoto wako akiwa mdogo, hujui hata ni nani ambaye anamlinda, na wala hujawahi kugeuka wala kujali kwa kitu chochote. Mimi nitahangaika na wewe kwa sababu gani? Nisikilize kwa makini kabisa hichi kitu nitakachokuambia. Nimesema hivi, yule Shakira mimi simjui, mama yake sio mimi, sikuwahi kumtoa katika tumbo langu hata dakika moja. Siku maisha yangu yamekuja kufahamika, maisha, historia yangu katika familia yangu, utanitambua mimi ni nani, wewe au huyo Shakira. Hakuna hata mmoja atakayepumua hewa katika hii dunia. Na kama ni pesa mnataka mseme, lakini mtoke katika maisha yangu. Arthur, sitaki kujirudia mara mbili. Nataka nikwambie kwamba nadhani umeshafikiria katika akili yako ni nani ambaye anafaa katika hiyo project, kwa sababu wawekezaji wanakuja siku za karibuni na ni lazima tuweze kupata hii pesa, lakini hatuwezi kumshirikisha tena Shakira katika hii project kwa sababu hawezi kurejea katika hii kampuni, na siwezi kuruhusu hilo. Nilimleta mimi na nimemwondoa mimi. Ni kwa sababu gani? Hiyo ni mimi na yeye ambaye tunajua. Kwa hiyo nadhani katika hiyo project mtu sahihi atakayekuwa ni Paula peke yake. Kwa hiyo kama huwezi kufanya kazi na Paula, unaweza ukaacha hiyo project nikatafuta mtu mwingine wa kuweza kufanya kazi. Unawezaje kuja hapa na kunigombeza? Unafikiri mimi ni mtoto wako? Mimi nakuheshimu, lakini wewe hupaswi kutoka huko unakotoka na kunigombeza. Heshima ninayokupatia isije ikawa kama unaona kama nakuogopa. Na mimi nimesema hivi, atakayefanya hiyo project ni Shakira, kwa sababu Shakira ndiye aliyeanza hiyo project. Mimi na Shakira ndiyo tulioianza hiyo project, kwa Shakira kuleta wazo kama hilo. Paula anaingilianaje hapo? Nadhani hujanijua vizuri. Nadhani unataka kupima uwezo wangu. Sikatai nyie mnaweza mkawa ni partnership katika hii kampuni, lakini mwenye maamuzi makubwa ni yule mwenye asilimia nyingi katika hii kampuni. Sasa nimeshasema hivi, hiyo project itafanyika na Paula. Paula anatakiwa apewe opportunity. Alisoma na Shakira. Hakuna kitu ambacho Shakira anaweza kukifanya Paula akiwezi. Nadhani umeelewa hilo na sitojirudia. Take it or leave it. Kwingine niachie mimi. Kama tulivyotoa asilimia, tulikubaliana katika makubaliano, unaweza kwenda kupitia ule mkataba tena, kwamba kila mtu atakuwa na haki sawa pindi inapokuja katika swala la kampuni. Naomba nikukumbushe Miss Lisa, nenda kasome ule mkataba vizuri. Yale makubaliano ambayo tuliwekeana, nadhani utakuwa umeyasahau, ili viweze kukukumbusha katika akili yako. Sina muda wa kuweza kurudia tena hapa. Paula, mbona yule msichana mrembo simuoni tena katika hii kampuni? Nimejaribu kuzunguka huku na kule. Rafiki yako ameenda wapi? Siamini ba mdogo, na wewe umekaa hapa umenisimamisha kabisa, unamuulizia Shakira. Hivi Shakira amewapa nini nyinyi watu?
Kwa nini kila mmoja anamuulizia Shakira? Mama alimfukuza kazi, alikosa nidhamu kazini, na mama hakuona umuhimu wa kuweza kumwacha hapa. Nadhani nimesha kuelezea ba mdogo, lakini pia yule sio rafiki yangu. Tulimaliza wote chuo, alinisaidia kile kipindi nilichohitaji msaada, lakini hiyo haimaanishi kwamba sisi ni marafiki. Hapana, nadhani umenielewa ba mdogo.
Mama yako amewezaje kumfukuza kazi kabla hatujakaa sote na kufanya maamuzi? Yule msichana alikuwa na akili nyingi sana. Unakumbuka ile project ambayo alipresent mpaka watu wakawa na uhitaji wa kuja kuwekeza katika kampuni yetu kwa sababu ya ile project? Nani ambaye ataendeleza ile project? Kwa sababu yeye ndo mtu ambaye aliraise ile project. Paula, mama yako yuko wapi? Kwa sababu inabidi niongee naye. Kuna jambo la muhimu sana anatakiwa aelewe.
Dogo, mimi sijui, lakini mimi najua kwamba mama yangu ataweza kusimamia kila kitu. Sio kwa sababu eti yeye hayupo tushindwe kuendeleza kampuni. Kabla yeye alikuwa hayupo hapa, nani ambaye alikuwa anafanya hizo kazi? Ina maana yeye amekuja tu na kuongezea baadhi ya vitu. Sasa ba mdogo, mimi sijui ni kitu gani ambacho kinachokufanya kwamba uweze kupata wasiwasi. Tuko sote hapa, vichwa vyote hivi. Ina maana tutashindwa kufanya hiyo project? Hatuwezi kushindwa ba mdogo. Lakini yule msichana hata mimi sitaki arudi katika hii kampuni.
Nadhani hapa kuna kitu ambacho mimi sikifahamu. Kuna kitu ambacho kinazunguka ambacho mimi sijaambiwa. Inabidi na mimi Alan niweze kujua. Okay. Have a great time. Ngoja nikaonane na mama yako.
Asante mjomba. Ila kumbuka, huyo msichana sitaki kumuona tena hapa. Shakira, mbona umekaa hapa mwenyewe? Unafanya nini?
Unajua ni nini ama? Nimemkumbuka sana Robert. Unajua Robert alikuwa ni rafiki yangu, sijui kwa nini hajanitafuta. Ni mtu ambaye alikuwa ananipatia moyo. Ni mtu ambaye naona kama moyo wangu kuna sehemu ambayo imemiss kwa sababu yake hayupo karibu na mimi. Unajua hata changamoto ambazo ninazopitia, labda angekuwepo karibu na mimi ningeweza kuongea naye na angeweza kunipatia solutions. Kwa sababu hata kipindi tukiwa watoto, yeye alikuwa ananijitahidi kuweza kunitatulia matatizo yangu.
Usijali Shakira, sisi tutakusaidia na kufanya kila kitu ambacho unakitaka kuwa kirahisi. Hebu tueleze, mimi na dada yangu Amaa tutaweza kukusaidia na kutatua changamoto yako. Lakini pia tunaweza kumtafuta Robert na kujua mahali alipo. Yawezekana familia ambayo ilimchukua ikawa bado ipo karibu na sisi na tukaweza kumpata tena. Lakini ingekuwa ni vizuri tukarudi kile kituo cha watoto yatima mlipolelewa ili tuweze kuuliza taarifa zake.
Nelson, nimeshafikiria hilo. Je, kama Robert hataki kuonana na mimi? Labda kama familia aliyokuwa nayo kwa sasa labda hanikumbuki tena. Labda imemfanya kanisahau. Je, unaona ni sahihi kumtafuta Robert kwa sasa? Kwa nini mimi naona, kwa nini yeye asingenitafuta mimi?
Hupaswi kuwaza hivyo Shakira, kwa sababu huwezi kujua ni nini ambacho kimemkuta. Labda tungemuona kwanza ili tuweze kujua. Usianze kuweka mambo ambayo yasiyo katika akili yako. Yawezekana vitu unavyoviwaza sivyo.
Ni kweli, mimi naona kaka Nelson ana mawazo mazuri. Tungeenda kumtafuta kwanza. Alafu tukishamuona, ukishazungumza naye, ndipo utajua. Sawa basi. Nikishatoka kutafuta kazi, tutaenda katika kile kituo cha watoto yatima kutafuta taarifa za hiyo familia iliyomchukua ili tuweze kujua.
Sawa Shakira, sisi tuko pamoja na wewe na tutahakikisha unampata Robert.